Naitwa Kapenjama Ndile, ni mkuu wa wilaya ya Songea. Wilaya ya Songea ipo katika mkoa wa Ruvuma, na katika wilaya ya Songea tuna halmashauri tatu. Ipo halmashauri ya wilaya ya Madaba, iko halmashauri ya manispaa ya Songea ambapo ndio makao makuu ya mkoa, na kuna halmashauri ya wilaya ya Songea vijijini kwa maana ya Peramiho. Barabara mji wa Songea tulikuwa nyuma, huko nyuma tulikuwa hatujawa na barabara nzuri sana, lakini mwaka jana tumepata zaidi ya bilioni 22 hivi kwa ajili ya barabara za hapa mjini, na mradi huu sasa uko mwishoni kukamilika. Kwa hiyo bilioni 22 kuingiza kwenye barabara unaofanya mji uwe wa kisasa, unaopendeza, na wananchi wanajiona kweli wao ni sehemu ya maendeleo ya taifa na kimataifa pia. Kwa hiyo natoa shukrani zangu za dhati kwanza kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya tunawapongeza sana serikali ya CCM, tunampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tunawapongeza pia viongozi wetu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma amekuwa kiongozi anayetuunganisha sana Wanasongea na wana Ruvuma kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Josephina Fredi, ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma kama Karao. Nilikuwa napenda nizungumzie kuhusu lami hizi ambazo wamepitisha mama yetu. Kiukweli zimekuja kutusaidia, kwa sababu mwanzo kabla ya lami hizi kulikuwa kuna changamoto nyingi. Muda mwingine unaweza ukawa unataka kuleta mzigo, lakini kwa sababu ya mvua, muda mwingine ikiwa imeshanyesha inakuwa changamoto, kulikuwa na makorongo humu, yani changamoto ilikuwa nyingi. Lakini kwa sababu saa hizi imejengwa lami na kwa sababu hapa tulikuwa tunafanya biashara ya mchele, huenda muda mwingine wateja walikuwa wanashindwa kufika kwa sababu barabara ilikuwa sio rafiki. Lakini kwa sababu miundombinu sasa hivi miundombinu yetu imekaa vizuri na ni rahisi mteja kufika kwa wakati na anakuja na usafiri wake, na sisi biashara tunafanya. Kwa upande mwingine tunamshukuru sana Mama Samia.
Naitwa Masumbuko Adam Kayuni, mkazi wa Mfaranyaki, kata Misufini. Hizi barabara kwa sisi wananchi wa kata hii hapa tumeipokea vizuri na tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hizi barabara nzuri. Pia zimetusaidia kwa usafiri wetu wa magari na pikipiki, hata watembea kwa miguu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia na aendelee kutupambania palipo baya.